Biblia yako. Kuanzia kesho tuna mahudhurio ya siku 3. Hilo ndio darasa lako la kwanza baada ya makutano haya. Tukiwa tunakutana pale kwenye kanisa ya Moravian, kibao kiko mahali pale, kama upajui unaweza kufika tu na utashuka huko chini utaliona kanisa. Kwa hiyo darasa linaanza kesho. Aliye mwanafunzi kweli kweli wa Yesu tunataka tumuone katika siku ya kesho na kesho ya kesho na kesho ya kesho tena. Umenielewa sawa sawa? Tuwe wasikiaji wa neno na watendaji wa nini? Na watendaji wa nini? Biblia inasema kama unasikia neno halafu hutendi neno, unafanana na mtu aliyejitazama kwa kioo, halafu akitoka nje amesahau sura lake likoje. Hey, nasema na mtu. Ila leo nimefurahi sana. Kuna mwanangu mmoja namuonaga hapa akikaa amekaa. Leo kacheza. Yaani leo kacheza. Nimtaje? Huyu hapa. Mimi tena jamani. Amecheza? Naimba kwa gani? Amecheza huyu dada. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shonga wangu yuko wapi? Shonga kakuja leo. Oh, wow. Ubarikiwe sana. Dorcas. Hebu punga mkono. Amina, amina, amina. Asante sana. Haleluya. Haleluya. Umenielewa mtu wa Mungu? Nimesema kuwa mwanafunzi wa Yesu tunaanza lini? Tunaanza lini? Mahudhurio kesho. Tutajua wanafunzi wa machimbo. Wale wanaokaga chimbo, wale wanaoita chimbo wale. Tutawajua kuanzia lini? Kuanzia kesho. Wanakwaya mmetoka kule Mabatini, mmetoka kule wapi? Ukambani. Sio mbali. Sema amina. Sio wapi? Kuanzia kesho. Na tutaimba kama tunavyoimba hapa kule ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaimba kama tunavyoimba wapi? Hapa tutaimba kule. Ndio maana nimesema na mimi nitaimba. Na kila siku nitaimba nyimbo hii. Mmenielewa vizuri? Ninachezaga, yaani ninachezaga na wahurumia, ningecheza hapa ningepita juu ya mabega ya watu. Mimi nakwambia hivyo, kesho utakuja uone hiyo kitu. Mungu ametupa vyote. Yaani ukitaka kwa Bwana anakupa vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Nitazungumza neno kwa ufupi, alafu tutasimama na zile bahasha zetu. Tutasimama na sadaka ambao hawakuwepo, hawakupata zile bahasha. Na bahati mbaya hapa zimeisha. Hapa zimeisha, hazipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema saa ya kufufuka. Sema ufufuo unaendelea. Sema revelation, revival, resurrection. Resurrection. Kuna watu hawasemi, ndio maana narudia. Sema resurrection is continue. Is continue. Ufufuo unaendelea. Sema ufufuo unaendelea. Niliahidi jana kwamba tutaomba kwa ajili ya ufufuo. Majina yenu mmeandika kwenye bahasha. Nilisema sadaka yako na karatasi nyingine andika mahitaji yako, halafu tiana pamoja na hiyo sadaka yako kwenye bahasha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hukufanya hiyo, ufanye hapo ulipo. Andika mahitaji yako, andika kinachokusumbua, weka mule ndani. Tutaombea hiyo mahitaji hata kama tumemaliza haya makutano. Sema amina iliyokoka.
Amen.
Ndani ya siku 3 hizi zote zilizosalia, kila siku nitagusa yale mahitaji pale yalipo. Hazitaruhusu mwenyeji wa hapa kufungua hizo karatasi. Mmenielewa vizuri? Sitaruhusu mwenyeji kufungua nini? Karatasi. Karatasi nitabaki nazo. Wanitolee pepa zote wanipe, nitakaa nazo kwenye bahasha moja. Alafu kila siku nitakuwa naweka mkono kuzungumza neno juu ya zile Bahasha hiyo, bahasha yenye mahitaji yenu itakuwa moja tu, takusema makaratasi yote taweka kwenye bahasha moja, ili Jumatano kabla sijaondoka, tunapoyateketeza moto tunasema yote yamekwisha.